Na mtazamaji, vijana wa Generation Z wanazidi kumtia hofu William Samoei Ruto masaa machache kabla ya maandamano ya Nane Nane ambayo yatakuwa yanaanza hapo siku ya kesho. Na haya maandamano, mtazamaji wangu, kulingana na ile ratiba ya vijana wa Generation Z, haya maandamano yanaendelea hadi tarehe 13 mwezi wa 8, ambapo watakuwa wanamshinikiza William Samoei Ruto aweze kujiuzulu, kwa sababu hilo ni jambo ambalo wamekuwa wakilifanya kwa muda. Lakini siku ya kesho, mtazamaji wangu, ndio maandamano makubwa yatakuwa yanafanyika hapa nchini Kenya. Hata vijana wa bodaboda, wale watu wote ambao wanahusika kwenye hiyo sekta, watakuwa wanajiunga na Wakenya wengine kufanya maandamano. Na mtazamaji wangu, vijana wa Generation Z wameweza kutoa ile ratiba yao vile ambavyo maandamano yatakuwa yanafanyika hapa nchini Kenya. Na tarehe 8, mtazamaji wangu, wamesema ya kwamba wataconverge at the Supreme Court to petition Supreme Court to dissolve unconstitutional parliament. Hiyo ndio jambo la kwanza ambalo litakuwa linafanyika tarehe 8, watakuwa wanaenda hadi pale kwenye Supreme Court. Tarehe 9, mtazamaji wangu, Thanksgiving prayer at Jamia Mosque, Nairobi. Tarehe 10, Parliament Square, rebooting the Gen Z protests, music, poetry and speeches. Tarehe 11, Thanksgiving service at All Saints Cathedral, Nairobi. Tarehe 12, International Youth Day, celebration of Gen Z in the digital space. Tarehe 13, petition Harambee House and the Senate on abductions, killing and forced. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hiyo ndio ratiba ya maandamano ya vijana wa Generation Z ambayo itakuwa inaanza hapo siku ya kesho. Na hawa vijana, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nilikuwa nimekuelezea ni kwamba wako fearless, wako leaderless, na pia mtazamaji wangu wako tribeless. Ni vijana ambao hawalalii upande wa kabila yoyote, wao wameungana ili kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata haki yake. Kwa hivyo mtazamaji wangu, siku ya kesho itakuwa ni total shutdown, yani kila mahali kutakuwa kumefungwa, na haswa hapa jijini Nairobi, mtazamaji wangu, ndio kuna wasiwasi sana, kwa sababu hata hawa vijana wa Generation Z wameweza kuomba usaidizi kutoka kwa KDF waweze kuwasaidia kupambana na wale maofisa wa usalama ambao watatumia nguvu zaidi kukabiliana na waandamanaji siku ya kesho. Kwa hivyo mtazamaji wangu, usikae mbali, nitakuwa nakuletea hizi habari vile ambavyo zitakuwa zinaendelea kutendeka na vile ambavyo vijana wa Generation Z wataendeleza maandamano yao hapa nchini Kenya.